Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Nataka nizungumze mambo machache yatakayokusaidia katika safari na maisha yako, maana tunajua kwamba Bwana wetu Yesu Kristo Mnazareti atarudi na yu karibu kuja kututwaa twende nyumbani kwetu. Hapa sio kwetu. Ukiona mtu anafanya mambo yafuatayo, basi ujue huyu mtu ni dhaifu sana na moyo wake ni dhaifu sana. Cha kwanza, mtu kufanya uzinzi. Mtu anapofanya uzinifu au uzinzi ni tabia mojawapo kwamba huyu mtu ni dhaifu sana. Mungu alisema hayo katika kitabu cha Ezekieli sura ya 16 mstari wa 30. Anawaambia wana wa Israeli, kwa nini mnafanya mambo ya namna hii, mambo ya mwanamke kahaba, mambo ya ukahaba? Kwa hivyo mtu anayefanya mambo ya uzinzi na ukahaba, hakuna ujuaji hapo, ni mtu dhaifu. Anawaambia wana wa Israeli, kwa nini mnafanya mambo ya mwanamke kahaba? Mwanamke ambaye hawezi kujizuia, mwanamke ambaye hawezi kujisimamia. Mmekuwa dhaifu kiwango cha kufanya mambo ya ukahaba, enyi Israel. Basi uzinzi mojawapo, ukahaba ni tabia inayoonyesha kwamba mtu huyu ni mtu dhaifu. Katika Kiingereza inaonyesha ni uzinzi, lakini ukisoma Kiswahili ni uzinzi, lakini ukienda katika lugha ya Kiswahili tafasiri ya Biblia inaonyesha mambo ya mwanamke kahaba. Katika Biblia ya Kiswahili inaonyesha mambo ya mwanamke mzinifu. Kwa hivyo unaweza ukaelewa wakati wanatafasiri Biblia kuna vitu walivichanganya katika namna ya kuviweka vionekane kama halisi. Lakini tafasiri ya Amplified Bible inasema harlotry. Harlotry ni ukahaba. Mtu akifanya mambo kama hayo ni mtu dhaifu sana, mtu ambaye hawezi kujizuia, kujitunza katika mwili wake, anauachia wachia kama mbwa aliyefugwa na kuachiwa akakata nyororo akaenda kufanya mambo ya ovyo. Mtu wa aina hii ni mtu dhaifu. Ndiyo tabia ilimponza Samson, yule mnadhiri wa Mungu. Maanake kumtamani mwanamke au mwanamume katika moyo wako, kila wakati unatamani tamani wanawake, unatamani wanaume, moyo wako ni dhaifu sana. Wewe unaonekana una moyo dhaifu. Na kuwaka tamaa, kuwa na tamaa isiyoweza kuzuiliwa ya ngono. Yaani mtu akiwa na tamaa isiyoweza kuzuiliwa ya ngono, tamaa ya mwili, mtu huyu ni dhaifu sana, na hivyo anaweza kufanya matendo ya ngono yasiyo halali, na utakuta amejaa kutongoza, anatongozwa, anatongozana na mambo machafu ya namna hiyo. Huyo ni mtu dhaifu. Nikishataja hivyo, unaelewa kwamba mtu akiwa hivyo hawezi kuwa mtakatifu mpaka atakaswe, asafishwe kwa damu ya Yesu na abatizwe kwa moto, ili abadilishwe kutoka katika hali hiyo ya uchafu kuwa salama kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na kuabudu kitu kingine ambacho si Mungu, ukiabudu kitu ambacho si Mungu, tofauti na Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, kando na Mungu wa kweli wa mbinguni, Jehova Yahweh, kando na Kristo Yesu, maanake moyo wako ni dhaifu. Mfano, ukaabudu pesa, yani pesa imechukua moyo wako, ndio imetangulia. Mali ndio imetangulia katika moyo wako, watu na vitu vingine, vitu vinavyoonekana vimetangulia, ni kana kwamba wewe uko pembeni alafu kuna vitu vinatangulia. Ni dalili kwamba wewe ukweli, uhalisi, hapana, hauna moyo ulio imara. Wewe una moyo dhaifu. Ukiabudu miungu mingine, wewe una moyo dhaifu. Kushindwa kuisema kweli pia ukawa mtu muongo, yani huwezi kusema kweli, wewe ni mtu muongo. Utaikuta kwenye manabii wa uongo, Yeremia 23 mstari wa 9 hadi 40. Mungu analia juu ya manabii wa uongo.
Wote wanaotoa unabii wa uongo, kumbuka kwamba hawa watu ni waongo, ni waongo na ni watu dhaifu. Watu wanapotoa unabii wa uongo ni watu walio dhaifu, mioyo yao ni dhaifu. Na manabii wote wasioweza kusema kweli, hata wakijiita manabii, wapo kwenye kundi la watu waongo, na watu waongo ni watu walio dhaifu. Ukishakuwa muongo, wewe ni dhaifu, huwezi kusema kweli. Unasema niko mjini wakati uko kijijini, unasema niko sokoni wakati uko nyumbani, sipo wakati upo. Unaulizwa kanisani, kwa nini hukuja ibada? Nilikuwa na kuna mambo yalikuwa yamenibana, lakini ulikuwa nyumbani tu. Tabia hii ni ya watu walio dhaifu sana. Ametaja katika Yeremia sura ya 9 mstari wa kwanza hadi 15 namna waongo walivyo, wadanganyifu, wanachonganisha watu, watu waongo. Hawa ni watu walio dhaifu. Kibiblia, mtu aliye dhaifu ni mtu mnyonge, na wanyonge wote hawataingia Yerusalemu mpya. Watu wote walio wanyonge. Na ukumbuke watu waongo ni wanyonge, watu wazinifu ni wanyonge, watu makahaba ni wanyonge. Watu wa aina hii hawataingia Yerusalemu mpya, hawataingia mbinguni mpaka wameokolewa sawasawa, watakaswe, wasafishwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ajabu pia uelewe kwamba imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 27 kwamba watu walio dhaifu, wanyonge hawa hawataingia, maana huwa ni najisi na huwa ni wachafu, hawatamuona Mungu wala kuingia mbinguni. Ukiwa mnyonge, ukiwa dhaifu, unakuwa maanake wewe ni mwenye moyo dhaifu, utakuwa najisi, utakuwa mchafu na utakuwa huwezi kufanya lolote, ni mtu mnyonge. Hautaweza kuingia mbinguni kwa sababu Bwana amekataa wanyonge hawataingia mbinguni. Nimesema hivi ili mtu atubu, ajitengeneze, ajiandae, maana Yesu yu karibu kuja. Mungu awabariki sana. Amen.